Maswali yanaendelea kuibuka kuhusiana na usalama wa rais kufuatia visa vya raia kurukia jukwaa lake na nia ya kumkaribia wakati ambapo anahutubia wananchi kwenye hafla rasmi za serikali nchini. Japo kuwa maafisa wa usalama wa rais wameweza kuwakabili vijana hao kabla ya kumfikia, visa hivyo vimezua mjadala mkali iwapo ni vitendo vya kupuuzuliwa tu au vinachochewa kisiasa na iwapo vinaashiria utepetevu katika idara ya usalama nchini. Gloria Milimu alizungumza na mtaalamu wa usalama anayeweka wazi athari za visa hivyo kwenye taifa. Taarifa ifuatayo.
Na tunajua mna
Jumatano wiki hii na hotuba ya Rais William Ruto ilikatizwa ghafla na mmoja wa vijana aliyerukia jukwaa lake kutoka nyuma na nia ya kumkaribia alipokuwa kwenye hafla ya ugawaji wa pesa za mradi wa Nyota eneo la Wajir.
vijana ya Wajir, asanteni. Hey! Pole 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 pole. Wachana yeye. Wacha relax hapo, waketi hapo. Keti hapo tu chini.
Hata hivyo, maafisa wa usalama wa rais walikabiliana naye na kumkabili kabla ya kufikia kiongozi wa taifa.
Vijana ya Wajir
Kisa sawia kilishuhudiwa siku chache tu kwenye hafla kama hiyo katika uga wa Jomo Kenyatta, kaunti ya Mombasa.
tu chini. Takutana na wewe keti.
Visa hivyo viwili sasa vikionekana kuibua maswali chungu nzima kuhusu jinsi raia wa kawaida waliweza kupenya kuta za usalama zilizowekwa na maafisa wa usalama waliotwikwa jukumu la kukabiliana na visa kama hivyo na kukaribia rais. Mtaalamu wa masuala ya usalama Byron Adera, ambaye pia aliwahi kuwa afisa wa kikosi maalum nchini, anahoji kwamba visa hivyo vinadhalalisha afisi ya rais na nafasi yake kama kiongozi wa taifa.
So when we see this kind of breaches that are happening with increasing regularity, then it begs the question that are we lost in terms of appreciating the all-powerful position that the president, the presidency attracts? Are we lost in a way that we appreciate the level of respect that that position is actually, should be regarded and treated to? And are we also lost in a way in terms of how to protect that position?
Vijana ya Wajir, asanteni. Hey!
Na japokuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja anasema kwamba visa hivyo havikuhatarisha usalama wa rais, mtaalamu Adera anaonya kwamba vinaashiria mianya ambayo ni hatari kwa usalama wa rais.
We're talking about real and perceived threats. Already some of the things that you've been seeing happening and are beyond now perception. There are things that are happening in real time, and if they're allowed to manifest, God forbid, if anybody's looking at this picture, anybody can actually jump the president, then, we are treated to things that are really unprecedented here.
Hali kadhalika, maswali pia yanaendelea kuibuka kuhusu iwapo visa hivyo vinachochewa ili kutumika kisiasa au vinaashiria tu changamoto kwenye kitovu cha idara ya usalama wa rais, ikizingatiwa umakinifu wa hali ya juu ambao huzingatiwa ili kuhakikisha usalama wa rais kwenye hafla za umma.
What you don't see are other elements within the protection framework that I feel part of the failure that you see manifest are attributable to. There's the elements of intelligence that actually go well before the president visits a place. So you call them from within this kind of parlance, you call them the Security Advance Party. So these elements are people who would blend in, they'd gather every kind of information that is of value that helps commander that's sitting on top of this framework to prepare accordingly. So preparation is really key. And the whole idea rests on what you call RTVI. So if you can break it down, it's risk, threat, vulnerability, and impact assessment. So this informs the thoroughness with which all these playing variables are assessed, their impact, vulnerabilities are actually analyzed, their impact is actually really figured out, and so they inform how you actually produce the protection programs around the president. So the failure that then you see manifest is not just on the part of one individual that possibly you are asleep at the switch goofing off, but what I would attribute it to is a level of lack of appreciation of the intelligence that really needs to be treated to thoroughness of planning.
Kwa mujibu wa Adera, kuna mifumo kadhaa muhimu ambayo hutanguliza kuwasili kwa rais kwenye hafla kama hizo.
Kwanza tupunguze gharama ya
Na ili kukabiliana na visa hivyo, Inspekta Jenerali wa Polisi ameamuru kitengo maalum kuchunguza visa hivyo katika kipindi cha siku 3.
Hata hivyo, Adera anashauri kwamba ni sharti uchunguzi huu uzingatie pia masuala ya kijamii ambayo yanaweza kuwa mojawapo ya vitu vinavyochochea visa hivyo. Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo uchunguzi huo utasaidia kuimarisha usalama wa rais na raia kwenye hafla rasmi za serikali nchini siku zijazo. Gloria Milimu, KTN.